Kwanza.
Tanzania ni yetu.
Amina, amina, amina.
Tanzania ni yetu.
Yetu.
Amani kwanza.
Asante sana, asante sana.
Asante sana.
Mimi naitwa Bishop Oscar John Ongere, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano mkoa wa Mbeya. Nimeambatana na makamu wangu ambaye atatoa maelezo kidogo kwa nini tumekuja hapa na Jumuiya ya Maridhiano ni nini na katika wiki hii tuna nini. Karibu sana makamu.
Asante sana. Mimi naitwa Sheikh Ibrahim Bombo, ni makamu mwenyekiti Jumuiya ya Maridhiano mkoa wa Mbeya. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu na pili nichukue nafasi hii kuwapongeza sana viongozi wote wa shule hii ya Ivumwe kwa mapokezi mazuri yaliyojaa bashasha na Mungu awabariki sana. Naona tumepata mapokezi ambayo sisi tumepita sehemu nyingi, lakini naona mmevunja rekodi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumshukuru baada ya mwenyekiti kutoa maelekezo hayo. Jumuiya ya Maridhiano Tanzania inayo maadhimisho yake kila mwaka na tarehe 3 mwezi wa 3 tutafanya maadhimisho kimkoa ambaye pia itakwenda sambamba na kitaifa. Kitaifa itafanyika mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo kila mkoa utafanya zoezi hili, na hivi tunavyoongea saa hizi Morogoro nimepata message kwamba wamekusanya watu na OCD wako wanajitolea na kutoa damu. Kwa hiyo ni jambo ambalo liko mikoa yote Tanzania. Sasa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania kama alivyosema mwenyekiti iko kuisaidia serikali katika mambo mengi. Maridhiano maana yake ni kwamba kuna sehemu watu wanakuwa saa nyingine sintofahamu zinatokea. Kwa hiyo jumuiya inafanya kazi ya kutafuta maridhiano na suluhu pale panapotokea tatizo la kijamii, tatizo kwenye dini zetu, tatizo kwenye serikali. Saa nyingine serikali inatakiwa isaidiwe baadhi ya mambo. Kwa hiyo jumuiya hii inaingia moja kwa moja kutoa ushauri, kuishauri serikali nini cha kufanya linapotokea tatizo. Kwa hiyo kuiendea hiyo siku ya maadhimisho tumeona sasa, kwa sababu kuna ndugu zetu, kuna mama zetu, shangazi zetu wamepata ajali, wako ambao wanajifungua kila siku wamepungukiwa na damu. Tukaona sasa hakuna sadaka bora ya kuweza kuitoa kwa ndugu zetu zaidi ya damu, na ndiyo tumekuja katika shule yenu hii, shule pendwa, shule kongwe ambayo huwa inafanya vizuri sana kwenye mitihani yake.
Jina langu naitwa Ezekia Kaminyoge, ni afisa rasilimali watu au HR wa Kanisa la Anglikana Tanzania Jimbo la Kusini Magharibi. Kama alivyonitambulisha, nipo kwa niaba ya mwenyekiti ambaye pia ni mchungaji Wile Mwasile ambaye ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano kwa wilaya yetu ya Mbeya mjini.
Kwa niaba ya bodi na kwa niaba ya jumuiya nzima ya Ivumwe Sekondari, tunawashukuru kwa kufika hapa na kwa zoezi kubwa ambalo mmeweza kulifanya, lakini zaidi kwa uzalendo, sababu mnafanya haya ni kwa mapenzi ya Watanzania wote, na kama nilivyosema, kuokoa wenzetu wanaopata ajali, wakina mama wajawazito wanaojifungua na kadhalika. Kwa hiyo zaidi na zaidi tuendelee kuwa pamoja na kudumisha amani kama vile serikali yetu inavyosisitiza. Asante sana na karibu tena.
Asante sana.
Napenda kuchangia damu kwa sababu napenda kuokoa maisha ya watu, napenda kuna wengine wawe na afya njema kama mimi ambao wapo hospitalini.
Kilichonishawishi kikubwa ni kwamba niliona mke wa kakaangu alipoteseka hospitalini, nao ni mmoja wapo aliyochangiwa damu.
Niliona wakati mamangu anajifungua kwa operation, mimi alichangiwa damu. Pia nimeona katika hospitali nyingi wengi wameishiwa damu, kwa hiyo na mimi kikanisumbua kwamba na mimi labda kesho yangu itakuja kuwa hivi, nikaona bora na mimi nichangie damu.
Wapo wengi wana uhitaji wa damu, sababu damu ni kitu muhimu sana kwa mwili wa binadamu. Kuna akina mama wanahitaji damu, watoto wanajifungua. Kuna watu wengine wanafika sehemu zingine hospitalini ya kata hizi hakuna damu. Kwenda kutembelea wodi za wagonjwa Muhimbili, kuona wagonjwa wanahangaika kuhusu damu.
Sasa wewe kama unaweza
Wa namna hiyo, na inahamasisha wengine pia waendelee wahamasike kuja kuwachangia damu.
Hii kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyotujalia afya njema kuweza kufika katika shule ya sekondari Ivumwe na kuja na uongozi wa Jumuiya ya Maridhiano mkoa wa Mbeya tukiambatana na madaktari wetu wa kuweza.
Hudumia na kutoa damu salama kutoka kwa vijana wetu wa Ivumwe, madaktari wetu waliotoa muda wao na wakatoa na vifaa vyao kwa ajili ya kuja hapa katika shule hii ya Ivumwe kutekeleza na kuyaelekea maadhimisho ya Maridhiano Day ambaye kilele chake itakuwa ni siku ya tarehe 3, na hii leo hii ni shule ya nne. Ni shule ya nne Ivumwe, na bado tunaendelea na zoezi. Hakuna kidogo wala hakuna kichache. Hichi kilichotolewa katika mpango na target yetu ni kingi sana, kwa sababu inakwenda kuokoa maisha ya watu waliokata tamaa, na saa nyingine mtu maisha yake yalikuwa yaishie leo, chupa moja tayari anaongezewa miaka kadhaa mbele kwa sababu ya upendo na huruma ambayo mtu mmoja kaisababisha. Fanya kazi as a teamwork, kwa sababu hakuna binadamu anayeweza kufanya jambo yeye mwenyewe. Sisi sote ni matokeo ya wenzetu. Walikumbuka wakatutengenezea nguo, sisi tukavaa. Walikumbuka wakatusomesha, leo tuna madaktari, leo tuna walimu, tuliipata kutoka kwa watu wengine.
Tunashukuru uongozi wa shule ya Ivumwe pamoja na walimu wote kwa kutupokea na kutukaribisha katika zoezi hili la kuchangia damu, hasa kwa wanafunzi wao ambao wametoa damu zao ambazo zitaenda kufanyika msaada au kusaidia watu wenye uhitaji katika hospitali zetu katika mkoa wetu na wilaya yetu ya Mbeya.
Kwa jina naitwa Mwalimu Hebron Peter. Kwa niaba ya mkuu wa shule, ningependa kwanza kuwashukuruni na kuwashukuru kwa kuitambua shule yetu na kufika hii sehemu. Lakini vile vile niwapongeze kamati ya maridhiano kwa kazi ngumu na yenye lengo zuri kwa ajili ya kujenga taifa letu mnayoifanya. Nasema asante sana na karibuni sana siku nyingine.